Na itasaidia pia wakulima kuja kujifunza namna ya kuikuza na kutunza, waboreshe katika mashamba yao, na tuone kama itaongezeka mapato ya nyumbani kupitia upandaji wa parachichi katika eneo hili. Lengo la pili ni kwamba huu ni mti kama miti zile zingine ambayo tunasema tupande miti kwa wingi ili tuweze kuboresha mazingira ya taifa la Kenya na kuongeza ile tunaita green cover, tuvutie mvua na iweze kuendelea kusafisha mazingira yetu, maana miti ndio inafuta ile carbon dioxide ambayo inasemekana ndio chanzo kubwa ya global warming, kwa sababu carbon dioxide ikiwa nyingi katika anga zetu, basi dunia inakuwa na hiyo blanketi ya kuiwarm, na ndio sababu hata ziwa zinaongezeka kwa sababu zile ice inayeyuka. Tunasema tupande miti kwa wingi, na kama kanisa Anglikana tumeanzisha movement tunaita Green Anglican Movement under the Anglican Development Services ambayo ina lengo tatu: kuboresha upanzi wa miti katika Kenya, kuilinda Kenya na machafuzi ya mazingira, tunaita waste management, na kukabu pollution kwa sababu ya yale vitu tunatupa barabarani na tunatupa kiolela hata mijini, inaharibu mazingira yetu. Na la tatu ni basi kutumia ile tunaita clean energy, kujaribu kutumia vitu maumbile ya Mungu, kuboresha ardhi yetu, kusalisha zaidi. Ndiyo kanisa ina advocate ya kwamba tujaribu tuwe natural as much as possible. Hofu yetu ni kwamba GMO hatujui genetic hizo inatengenezwa kwa minajili gani ama kwa namna gani. Hatuna utafiti ya kusema madhara yake kwa mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo kwa sasa hivi tunataka ku caution sisi wote na policy makers kwamba twende polepole kwa mambo ya GMO, tujifunze, tuone ni gani ambayo itakuwa ya msaada kwetu. Teknolojia ni nzuri, lakini lazima tukague teknolojia gani itafaidi sisi. Kwa sasa hivi msimamo wa kanisa tunajaribu kufundisha wakulima tutumie njia mwafaka ya kuboresha mazingira yetu the natural way, vile Mungu ametusaidia. Na ukiangalia Anglican Development Services yetu tumebuni hata pesticides kutumia mimea badala ya kutumia zile ambazo inatumia.
First of all, it's a great honor and a privilege for the family that wamepatia babangu jina, wamemkumbuka sababu alifanya kazi nyingi. Na we are looking forward, we've approached Kibabii University ya kwamba watusaidie, watuletee courses hapa ikuwe kama learning center ya Kibabii University. We are going to approach it. We have not approached. We are going to approach. Kwa sababu we are waiting for the name to be officially launched. And alafu tunaenda kuwaomba wachukue nafasi hii kwa sababu shule nyingi ambazo ziko around this place ni wanafunzi ambao wanarudi nyumbani, yani day scholars. Inamaanisha kwamba hawana namna ya kwenda kufanya boarding kama waende Pwani University ama Masinde Muliro ama Moi University, wanatoka nyumbani wanakuja tena wanarudi, and almost like we have about 15 schools around. That's a big, what I can call, catchment area. Yeah, so we look forward to this place becoming Bishop Namango University campus.